Karibu kwenye simulizi hii na hapa kuionea vumbi paa, imeandaliwa na Kaizari. Msimulizi wako ni mimi Mutai Kipruto. Kipindi tupo shule ya upili, walimu wetu walitushauri kutoyafunga madaftari na vitabu ili kuyapa macho na akili jukumu kubidiika masomoni. Starehe na anasa watazipata baadaye. Yafikiria masuala ya mapenzi mapema, msijiingize. Raha kazitafuteni mbele, alipenda kushauri mwalimu Nanda Saba. Mimi naitwa Kinuthia. Nilizaliwa Kenya, kanda ya kati, Kenol, kule kaunti ya Murang'a. Mimi ni wa pili kwenye familia ya wana wanne. Nilipomaliza masomo ya sekondari, nilijiunga na taasisi ya mawasiliano nchini Kenya, KIMC. Mwaka huu bado ungali kwenye kumbukizi zangu, mwaka 2021. Yapo mengi ya kufurahisha ambayo adui mkubwa alionekana mara nyingi kuwa masomo. Starehe na anasa hazikuwahi kuitumia njia moja na masomo. Nililelewa kwenye familia ya Kikristo, hivyo mambo mengi yalinichenga kwa kuwa sikutaka kwenda nje ya maadili, ilibidi nijisatiti. Wakati nilijiunga na chuo, furaha ilikuwa kwenye viwango vingine, maana maamuzi yote yalinitegemea mimi binafsi. Jijini nilipoingia, nilimwona kila mwanamke mrembo, nikasahau kuwa wengi walitoka vijijini kama mimi tu. Nilisahau kuwa wanazaliwa vijijini baadaye kuumbiwa jijini. Moyo ulianza kuipumbaza akili yangu kwa kumwona kila dada ananifaa. Adamu mimi nikaanza kutoka nje ya maadili na kusahau usaliti wa Hawa upo. Mwezi mmoja baadaye nilibahatika kukutana na pisi kali Jenifa. Mrembo kweli, mrembo mwenye rangi ya dhamana, kajaliwa kote, ila kichwani nampa asilimia 40. Nikaamua kuulenga mti ule, angalau nione kama lingeanguka tunda. Kwa bahati iliyolalia upande wangu, likaniangukia tunda, tukawa wapenzi. Kinuthia, wapi nilijikoroga, wapi nilikosea. Sikujua kuwa naogopea vumbi lawama nilijipelekea mimi. Muda umepita, mwaka wa tatu naelekea kuhitimisha. Rafiki Dennis, yeye kwake vumbi basi ni ibada, iwe jua au mvua. Yeye alipenda sana kutumika na wasichana chuoni. Mara mwanamke yote alipotaka wa kumsindikiza popote kwa shughuli zake za kibinafsi, Dennis aliitwa amsindikize. Dennis aligeuka kuwa gari lisilobeba japo la kuendesha. Mara nyingi walipofika pande za madukani, ungedhani Dennis ni mmiliki wa maduka hayo. Aliwanunulia wanawake bidhaa tofauti na hata muda mwingi kumlazimu kukopa. Mara nyingi tuliepuka vumbi mimi na rafiki zangu ili kuzilinda afya zetu na kuepuka ugonjwa uliomtafuna ndugu yetu Dennis. Kweli Dennis aliteseka, alipitia mengi sana. Tuepuke vumbi wenzangu, daima kuilinda mifuko yetu pasi na faida yoyote. Hakika vumbi ibada kwa wenzio. Kinuthia, mimi nitaionea paa. Asante kwa kufuatilia simulizi hii Vumbi. Mimi kweli nitaionea paa. Imeandaliwa na Kaizari. Msimulizi wako ni mimi Mutai Kipruto.